Nikapelekwa Kabete, lakini kwa sasa tena nimerudi hapa Kikuyu ili tushirikiane pamoja na nyinyi tuweze kutumikia wananchi wetu wa Kikuyu. Kwa hivyo nashukuru sana, pokee salamu za Madaraka na a goodwill message from the governor of Kiambu, His Excellency Dr. Kimani Wamatangi. Na kwa sababu hata mimi sitaki kuchukua muda mrefu, ningependa tu nilete speech ya His Excellency the Governor of Kiambu just as it is, then we can continue. Speech by His Excellency Dr. Kimani Wamatangi of Kiambu, the Governor of Kiambu County, during Madaraka Day celebration, that is today, the 1st June 2025. Deputy County Commissioner and the invited guests. Ladies and gentlemen, today we gather in celebration and reflection to mark a significant chapter in our nation's history, 62 years since we attained Madaraka, our first taste of self-governance. Madaraka Day is a solemn reminder of the journey we undertook to liberate ourselves from the chains of colonial rule. June 1st, 1963 ushered in a new dawn. Since then, Kenya has come a long way. We have risen from the shadows of colonial domination to become a vibrant democracy. Our institutions have matured, our people have become more empowered, and our collective spirit of resilience has carried us through economic, political, and social progress, despite many challenges. One of the greatest milestones along the path was the promulgation of the new constitution in 2010. That new constitutional dispensation introduced devolution. Since the devolved governance structure took root in 2013, we have witnessed its fruits. Although the first decade of devolution in Kiambu was marked with slow growth, today I can proudly say that now the county is on full flight. In the 2.5 years since I took office, the county has experienced measurable progress in many areas, from healthcare to agriculture, education to water access, urban development to road infrastructure, Renewable energy to financial accountability, among others. Ladies and gentlemen, today as we honor our past, kindly allow me to briefly explain the various interventions we have made in different sectors to make Kiambu great again. Bearing in mind that agriculture is the backbone of our economy, my administration has remained committed to ensuring that this crucial sector thrives. To this end, we have introduced programs aimed at empowering our farmers to help them boost their incomes. To this end, we have distributed over 436 tons of certified maize seeds to 217,950 farmers and 2,761 tons of fertilizer to 276,100 farmers. My administration has also distributed 162,930 fruit tree seedlings, including avocado, oranges, pawpaws, and mangoes. To streamline the subsidized fertilizer distribution, we have established 4 additional satellite stores in Lari, Limuru, Kiambaa, and Kabete. Coffee farmers have received 4 commercial and 22 grower miller licenses. Under the National Agriculture Value Chain Development Program, that is NAFCDP, we are working to transition 128,080 smallholder farmers into commercial farming in dairy, banana, avocado, coffee, and chicken value chains. To support livestock farmers in improving production, my administration has procured high-quality conventional and sexed semen for cattle. Ladies and gentlemen, as you all know, a healthy nation is a wealthy nation.
Imekuwa ni sherehe ya kufana sana. Nashukuru kwa wale wote ambao wameandaa hii sherehe kiongozwa na Bwana Kiema na wote watu wa Thogoto wale wametukaribisha hapa kwao. Tunasema ni asante, ni fursa nyingine pia tumepata ili tujumuike na Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto kwenye sherehe ya 62 ya Madaraka, na naomba mnijiunga nami ili tumsikize Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake. Speech by His Excellency the President, Honorable William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya. Your Excellency Dr. Natasa Musar, President of the Republic of Slovenia. Your Lordship, the Chief Justice, fellow Kenyans, ladies and gentlemen, it gives me immense joy to be back in the county of endless potential. It has been 62 eventful years since we took this historic step towards full independence, and through hard work, determination, and self-belief, we have defied odds, surmounted challenges, triumphed over adversity, and emerged as a modern democratic state whose government and economy are energized by restless ambition of confident citizens. Our forefathers knew, as we do, that we, the people, are the foundation, pillars, and engine of this nation, and that only we can do the work of building the Kenya we want. More critically, we understand keenly that this country is our home and we have no other. This is why wherever we go all over the world, Kenyans never forget their homeland and vigorously contribute to nation building.
Mabanati wa Thogoto, towaletile, shairi, daraja, wahe, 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 kenda, ha, mkato, JS, Mkenya, na Nixon, na Gide. Kenya ina makabila 42 na pia nyingi ya ila toziwezi kweli kweli, ila ina ya kera yangu akili, ndiposa nimeamua heri kuitwa Mkenya. Mkenya kuitwa heri, sitaki kuitwa wewe. Nawaza kitafakari, ninataka nielewe. Makabila yamejiri, langu lipi niambiwe? Ndiposa nimeamua heri kuitwa Mkenya. Baba yangu ni Mluya na mama ni Mkikuyu, shangazi wa Ulaya, angu likuzwa Makuyu, na baba ananiambia mwanajeshi kisimai, ndiposa nimeamua heri kuitwa Mkenya. Nimezaliwa mjini, kasomea Uingereza, lugha yangu sikieni, Kiswahili Kiingereza. Nimekaa kule pwani, Kidigo pia naweza, ndiposa nimeamua heri kuitwa Mkenya. Kijana watoka wapi? Mjaluo wa Bungoma. Waongea lugha ipi? Kimasai cha Musoma. Na walizaliwa wapi? Meru karibu Kangema. Ndiposa nimeamua heri kuitwa Mkenya.
Nisiwaweke sana, lakini niseme ni asante kwa kuwa pamoja na sisi. Asante kwa wafanyikazi wa serikali ambao tunashirikiana kwa pamoja, wakiwemo pia community policing na wale washirika wetu wote kutoka kwa county government ya Kiambu. Niseme tu jukumu letu kubwa kama tunavyojua ni kuhakikisha kwamba kuna usalama, na nashukuru idara zote za usalama kwa ile kazi nzuri ambayo tunafanya kwa pamoja. Wanafunzi ambao walitutumbuiza hapa walisema wangependa kuwa na sub county ama county ambayo iko na usalama. Kwa hivyo ni jukumu letu tukiwa maofisa wa serikali, national government ama county government, kuhakikisha kwamba tumetimiza hiyo jukumu, kwamba kuna usalama, kwamba yale mengine mengi ambayo yanarudisha nyuma mambo ya usalama kama ulevi, mihadarati yameondolewa. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza na especially Our new SPD pamoja na timu yake, kwamba the biggest ile challenge kubwa ambayo tuko nayo sio kubwa na wala sio ndogo, ni kuhakikisha kwamba watu wetu wamepewa ule usalama ambao wanahitaji, because it's our responsibility. Na watakuheshimu wakiwa na usalama, wakiona kuna usalama umeimarisha, watakuheshimu, watatuheshimu sisi wote. Hao pia ngao wana jukumu kubwa sana ya kuhakikisha wameshirikiana pamoja na polisi tuwe na usalama. That's the biggest challenge we have. And we're up to task. We are up to the challenge. Serikali imetupatia resources. Awali kidogo polisi walikuwa wanalalamika mambo ya usafiri, lakini kwa sasa tuna usafiri wa kutosha, tuna facilities za kutosha, magari tumepewa na tuulize mafuta, tunawekewa mafuta na serikali. Personnel tuko nao, ni sisi tu kuhakikisha kwamba hiyo usalama ambao wanahitaji wamepewa. Kwa sasa tumejaribu, lakini bado tuko na challenges kidogo. Hapa Dagoretti nyuma yetu bado kuna madawa sehemu ya Nairobi na sehemu ya Kiambu, na hizo madawa kama zinatoka Nairobi zinaathiri vijana wetu upande ya Kiambu, kama zinatoka Kiambu zinaumiza vijana wetu upande wa Nairobi. Hapa Thogoto bado pia kuna madawa na bado kuna ulevi. Those are the key areas nataka tuhakikishe tumetekeleza. Watu wetu wanataka kufanya biashara masaa 24. Ndio? Jamii yetu wanataka kufanya biashara masaa 24. And they can only do that if we assure them of their safety, their own personal safety and the safety of their businesses. So I urge you as government of national government, as government of county government, to make sure we create that environment that can allow our communities, our people to do that which they want, they aspire to do, to achieve their economic stability and their economic success, because hiyo ndio jukumu letu. Jukumu letu sio kufanya siasa. Hata kama ulizaliwa hapa Kikuyu, especially kwa chief wetu na assistant chief, hata kama ulizaliwa hapa wewe sio mwanasiasa, si ndio? Tusisahau kuna mpaka. Kuna mpaka. Kuna mpaka ya kazi ya serikali na kuna mpaka ya siasa. Wanasiasa wafanye siasa yao kwa sababu hiyo ndio jukumu lao. So wanasiasa wanaajiriwa kufanya siasa na wanalipwa kufanya siasa, lakini sisi tunaajiriwa na kulipwa kufanya ile kazi ambayo serikali inatarajia sisi tufanye. Kwa hivyo mambo ya siasa ama kujihusisha na mambo ya local politics is not for us, is not for national government administration, is not for the National Police Service.
Mbere yanyu arutwo kuma Thogoto Vocational Training Center, thukuru wa ũrĩa ũthomithagia kothi cia moko. Twĩna kothi ta electrical engineering, hairdressing, beauty therapy, ICT, fashion design, mechanic, building technology, na oho tũkamũrugĩra irio cia ũndũire ona cia kĩrĩu. Tũhai ndagĩka cianyu nini tũmuonie ũrĩa twĩkaga.
Gũkũ nĩ kwao. Gũkũ nĩ kwao.
Wega mũgatuĩka andũ a bata. Thukuru witũ nĩ mwega.
Mũkemuonia gũtuma ĩ thukuru witũ nĩ mwega. Mabundi na kũruga ĩ thukuru witũ nĩ mwega. Ngari yaku ĩthondekwo thukuru witũ nĩ mwega. Thitima yaku ĩcekwo thukuru witũ nĩ mwega. Ngemi ciumaga na mũciĩ wega umaga na mũciĩ. Ngemi ciumaga na mũciĩ wega umaga na mũciĩ. Mama, mama, eh, mama, mama, eh. Ngemi ciumaga na mũciĩ wega umaga na mũciĩ. Ngemi ciumaga na mũciĩ wega umaga na mũciĩ. Mama, mama, eh, ni moke teng'amwe, mumenye makinya, nĩguo mũkinye wega, eh, ngemi Aya wega, aya wega,